Majina anaitwa Tantine kutoka Grand Bwisengo TV na leo tuko na Bwisengo mwenyewe hapa. Kaka vipi?
Tunamshukuru Mungu wazima kabisa, labda wewe.
Ni heri, mimi si jambo, sijui wewe.
Mungu ni mwema, namshukuru Mungu pia.
Nakuona unawaka waka, sijui utaniambiaje mafanikio yako.
Ni matokeo tu baada ya kuwapokea London.
Tunashukuru Mungu kweli. Vipi familia inaendeleaje?
Sijui unapuuliza familia unauliza ya kwangu mimi binafsi sijawa na familia maana niko mwenyewe.
Nauliza ya kwako pia.
Mimi mwenyewe sijawa na familia, sijaoa bado, niko single.
Uko single unamaanisha nini?
Yaani sijaoa, sijawa na mwanamke.
Kwa nene yote huo haujaoa kwa nini?
Ni kwa sababu tu utayari wa kuoa bado haupo, Kwa sababu tukisema unene ndo utayari basi wengi wangekuwa wameshaoa.
Utaniambia nini na utawaambia wa ambao wanatutizama live kwa nini haujaoa?
So unajua kuoa ndiyo, sijaoa kutokana na sababu nyingi, lakini moja kabisa ni kwa sababu bado na focus na shule. Kwa sijafika pale ambapo ninapendelea sana nifike kwa upande wa shule, ila nikifika basi nitaanza kuandaa masuala ya uoaji pia.
Hivi hamna ambao wanasoma na wanawake na watoto?
Wapo, lakini sasa ni maamuzi binafsi, sikupenda maamuzi kama nayo.
Kwa hiyo we ni maamuzi yako yani.
Bila shaka ni maamuzi.
Hivi unasoma darasa la ngapi kaka?
Sasa huu ndo mwaka wangu wa tatu university, nafanya theology and religion.
Theology ndo maana yake nini? Yaani ukiniambia theology mimi sielewi. Hebu waambie wengine.
Theology ni neno linalotokana na lugha ya Kiyunani ambalo theos lenye maana ya Mungu na logos lenye maana ya elimu. Kwa unaposema theology ama theology na maana elimu ya Mungu, ni masomo ya Biblia.
Okay. Asante kaka kwa kunijibu. Ila nataka niulize swali moja. Baada ya kumaliza shule unapangilia nini?
Baada mimi kumaliza shule ni kutafuta sasa masuala ya kazi. Yes, unajua tunasoma si kwa sababu tu tuna vyeti ndani ya nyumba, lakini tunasoma ili baada ya kusoma tuvifanyie kazi vile vyeti. Kwa baada ya kumaliza shule ni kuangalia namna gani ya kuvifanyia kazi vile ambavyo nilisomea.
Asante. Hivi sasa kaka, kukija mwanamke akikwambia Bwisengo nakupenda, sijui unaweza ukaniambia nini kuhusu huyo mwanamke?
Kwa bahati nzuri mimi ni Mwafrika na asili ya Kiafrika iko wazi. Kwa kawaida mwanaume ndiye anayetongoza mwanamke. Majority ukiona mwanamke anakuja kumtongoza mwanamume, ina maana huyo mwanamke sio wife material. Kwa sidhani kabisa kama mwanamke mwenyewe anaweza akaja kwangu na kunipenda mimi, ila mimi nikipenda basi nitamfikia.
Okay. Yaani unataka kuniambia wale ambao wanatongoza wanaume na wanachukuana wanakuwa pamoja wale hawana na akili sawa au?
Pia ni masuala ya asili, lakini mila na desturi yangu binafsi haijaruhusu.
Sawa sawa. Sasa utaniambia nini kwa wale ambao wanaongea dunia ya sasa ishabadilika, sio ya kama ya zamani, mwanamke anaweza kutongoza mwanaume? Utaniambia nini na utawaambia wale nini?
Ndiyo, dunia ni kubwa na kama hayo masuala dunia imeshabadilika, inatokana imebadilika sehemu gani ama nchi zipi? Yes, na mila zipi pia, kwa sababu si unajua pamoja na kusema kwamba dunia inabadilika, ila si kila kitu ambacho kiko ndani ya dunia tunatakiwa kukifuata sisi. Kwa baadhi ya mambo yaliyo katika dunia tunaendana nayo na yale mabaya tunayaacha. Sasa kwa upande wa mwanamke kutongoza mwanaume, nadhani ni mabaya hayo, mimi siwezi nikashikilia, pamoja na kusema kwamba ndo yapo duniani kwa muda huu.
Sawa sawa. Ila kuna maneno waga nayasikia kwa watu wanasema mapenzi ya sasa hivi haijalishi mwanaume, hata mwanamke akitokea kumpenda mwanaume, yani ana uwezo wa kumwambia, kwa sababu yale ya zamani ilikuwa ni mpaka mwanaume atongoze mwanamke. Yaani mwanamke sasa hivi ana uwezo wa kufanya lolote lile ambalo anataka, haijalishi ni kwa mzungu wala kwa Mwafrika. Sijui unaweza kaniambia nini kwa yote maneno tunakuwa tunayasikia sikia.
Yes, hebu jaribu kuchunguza tu ndoa nyingi ambazo mwanamke ndo alitongoza mwanamume, hizo ndoa mara nyingi huwa hazidumu. Ndoa zinazodumu hasa hasa ni zile za mwanamume amempenda mwanamke na amemtongoza, wakakubaliana, wakafanya maamuzi ya kuoana. Kwa hiyo asilimia kubwa sana mwanamke kuchukua maamuzi ya kumtongoza mwanaume ni kwa ajili tu ya uharibifu, sio kwa ajili ya ndoa, hapana.
Asante sana. Ila Bwisengo, utaniambia wewe unatarajia kuoa na miaka mingapi kivile?
Ya, asante. Nadhani miongoni mwa sababu pia, maana sababu ya kwanza nilikuambia ni kwa sababu na focus na masuala ya shule. Lakini sababu ya pili nilikuwa sijapata bado mwanamke wa kunivutia. Lakini unaponioje naona umenivutia kwa kiasi kikubwa. Nikuulize tu swali, sijui kama unaolewa.
Mi na mume pia na watoto watatu.
Asante basi, sijawa na bahati. Ungekuwa bado hauna, basi ningetafuta namna gani ya kutafuta mahusiano na wewe ili tuweze kujenga ndoa.
Asante sana, nashukuru kwa kunipenda. Ila unataka kumaanisha leo ukipata mwanamke ambaye anakuvutia upo tayari kumtongoza na kuunga naye ndoa kabisa?
Ungekuwa mtoto wa pacha, basi ningeomba rafiki yako niweze kuwasiliana naye. Sijui kama mlizaliwa wawili wanaofanana.
Hamna, tuko mkubwa na mdogo, ila mwenzangu amebaki Afrika. Ila usijali, usiwaze, utapata mwingine sawa sawa na mimi au
Ya, maana wanasema kwamba ulauli duniani, kama nikimpata anayefanana na wewe kwa kila kitu kama ninavyokuona, basi hata kesho mimi naoa.
usijali, wawili wawili duniani, si unaona yeye atakuwa ni mwanamke na mimi ni mwanamke pia, utapata mzuri zaidi yangu.
Ya, asante. Lakini pia vipi, nadhani unaweza ukanipatia kibali
Kwa nani?
kwako?
Mimi ni mke wa mtu.
Hey, mbona sijamwona shemeji tangu fika hapa?
Yupo ameenda kazini.
Ameenda kazini. Bwana shemeji, hongera sana maana umepata chombo kinachokufaa sana. Na kitamani, lakini ni hivyo tu, mwanamke mmoja aweza akaolewa na wanaume wawili.
Asante sana, ila usiwe na tamani vizuri, kwa sababu kuna vizuri vingine vina makasoro yake, na kuna kizuri ukimwomba Mungu utakipata hata na sura mbaya, akiwa na tabia nzuri tu ni kizuri kwako.
Ukipenda gogo basi na vidudu vilivyoko kwenye hilo gogo utavichukua. Na nadhani kwamba kwa uzuri wako pamoja na kasoro zote ambazo unaweza ukawa nazo, mimi nazivumilia, na kikubwa ambacho naweza nikakifanya basi ni kuboresha kasoro zako.
Asante sana, asante sana kwa sifa zako kaka. Ila na wewe ni mzuri sana, usijali, we tulia, muombe Mungu atakupa mwanamke ambao unamtaka katika maisha yako. Katika maisha inabidi umtegemee Mungu. Ndugu ambao unanitizama, inabidi umtegemee Mungu katika mambo yako yote. Yaani mahitaji yako yote umtegemee Mungu. Asante sana.
Asante, nimeshukuru sana.
Asante sana. Nami pia nashukuru sana kwa muda wako.